Vipi, tuje kwenye swala ambalo kidogo ndo kama limechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya goli dakika kwenda sana, Simba anapata goli na vurugu zinatokea. Walianza vurugu kwa mwamuzi, lakini pia zikapelekea mpaka viti vya uwanja kung'olewa. Mashabiki wa Simba wanasema wamefanya vitendo visivyo vya kiungwana. Watu wamekemea sana, wachambuzi, wadau wa soka, lakini pia watu wa serikalini. Wewe kwako Justine Kessy, vitendo kama hivi vinaliweka wapi soka la Tanzania?
Kwanza pole kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Pole sana shirikisho zima, kuanzia rais mwenye dhamana ya soka cha Tanzania kabumbu mpira wa miguu, kaka yetu Wallace Karia, mmoja kati ya watu ambao ukiwatazama kwa haraka unaweza ukakurupuka, lakini tija yake katika soka letu ni historia ya kubwa ya kipekee haijatokea nchini kwa aliyoyafanya. Sio yeye, ni watendaji wake. Tunamsifia ni yeye kwa sababu yeye ndo anayesimamia watendaji wake. Alichora vipi na watu wake, mipango yake mpaka sasa mimi naona kama ilianzia huko nyuma kwa Kinatenga na nini, tija yake tunaiona leo. Pole kwa kaka yangu Clifford Mario Ndimbo, afisa habari huyu wa TFF kwa maana ya Tanzania Football Federation. Pole kwa rafiki yangu Wilfred Kidao, si ndio? Katibu mkuu wa TFF, kwa yaliyotokea. Naamini mtatumia busara kuliweka sawa hili. Kwanza tulinde image ya Tanzania katika soka ulimwenguni. Tukumbuke leo tunazungumza ni Disemba 16, jana ilikuwa Disemba 15. Mnakumbuka AFL ilizinduliwa Disemba ngapi pale Benjamin Stadium guys? So Disemba 11.
11.
Nini?
Pale kwa kutoka 20.
Oktoba. Yanga amemfunga Simba 2023 Novemba 5. Bado AFL hajazinduliwa. Nyie vipi? Ni Disemba 11 bwana. Mnasahau vipi? Ni Disemba 10 na. Si ndio Matole? Ilikuwa Disemba 10 na. Alikuja Infantino, Arsene Wenger na bodi nzima kubwa ya FIFA. Ulimwengu ulitambua mpaka Messi, Infantino yuko Tanzania. Kama alifuatilia kurasa za FIFA. Kama Messi alifuatilia kurasa za FIFA. Ile tunu, ile zawadi haikuja hapa bahati mbaya. Ni investments ambazo zilifanywa kwa akili za watu kuzichora hizi club, soka la Tanzania kiujumla, kuwafikisha pale Watanzania walipofika mpaka tukapewa nafasi kuaminika na FIFA, CAF na CECAFA, tusisahau, yani ukanda wetu wa Afrika Mashariki, kina Musonye, si ndio? Kuweza kutupa nafasi na dhamana ya kuona amani, form, ushawishi tulionao nje, wadau wa soka na mashabiki na wanachama, na jinsi ambavyo serikali inasapoti moja kwa moja soka nchi hii, hususan michezo kiujumla, ndio iliyotupa nafasi ile. Lakini sifa mbaya za viwanjani ni sumu kubwa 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 sana. Misri ndipo penye makao makuu ya CAF, yani shirikisho la mpira wa miguu wapi? Barani Afrika. Walipatwa na shida ya kuingiza mashabiki uwanjani, na dhahma yake inakukuta unapokuwa uwanjani unakosa matokeo, kwa sababu huna mchezaji namba 12. Unaenda kujinyima nafasi ya kipekee. Wale viongozi wa Sfax walianza kuwakimbiza marefari. Wasimamizi wa CAF kwenye kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho barani Afrika wapo, security wapo, askari wapo, waacheni wafanye kazi yao. Walimlinda refa. Wale mashabiki walianza kutupa vitu fulani kama makaratasi vyeupe vyeupe hivi, waache wao, kamera zipo. Afrika ilikuwa inaona na dunia kiujumla.
Mmetoka wapi nyinyi mashabiki wa Kitanzania kwenda kudili nao wao? Wale hawajawapiga mashabiki wa Kitanzania. Walikuwa wanarusha vitu wapi? Uwanjani kwa refa na vinginevyo. Acheni wao wapambane na CAF. Sisi tumeununua ugomvi wa nini? Unaenda kung'oa viti vyetu vya nini? Na this wasn't the first time. Ndio maana alikuwa swali gumu, viti kang'oa nani?
Inaeleweka.
Kawaida yao.
Ipo wazi.
Kuna mtu hapa ataka anipingie? It wasn't the first time yesterday. That's several times. Why viti? Yani viti vinahusiana na nini?
Kuna nini kwenye viti?
Umeshinda, umepata alama tatu muhimu. Wameumizwa, chukulia picture. Zile dakika ndo zingeongezwa afu Simba wakati wala pili. Pale mmeshinda nyinyi.
Na bado mnang'oa viti.
Vya nini? Kwa sababu wale walikuwa chini pale. Nyinyi ndo vimeonekana vinarushwa pale.
Vinatoka juu.
Tunaenda kuwataja Yanga. Yanga wa nini?
Watu wanasema mashabiki
Mngewazuia nyinyi watu wa Yanga. Yaani itakiwa Simba sisi tuwe security. Sisi ndio tulikuwa wawakilishi pale uwanjani. Sisi ndio tulikuwa tuwe walinzi. Tunalinda image ya Simba, tunailinda TFF, BMT, Wizara ya Michezo na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiujumla wake. Tutaufanya Benjamin pale ulipo unaendelea na matengenezo. Ulitakiwa uzuiliwe tusiutumie. Kwa sababu tunaelekea kwenye AFCON 2027, matengenezo yanaendelea taratibu kwa awamu.
Lakini pia tuna chana. Chana.
I know. Sasa sisi ndo tunakuwa vinara wa kurejesha nyuma. CAF wanaona kwenye mambo haya, hii nchi amani uwanjani haipo. Direct.
Sio salama.
Let me tell you something. CR Belouizdad wamewahi kuutumia uwanja wa Benjamin dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wakala chuma hizi.
Tano.
CR Belouizdad ile iliyochezaga na Yanga mwaka jana ilishindaga kule kwao chuma tatu, Yanga akashinda Benjamin chuma hizi 4, goli la Gwede la 4. Waliwahi kuutumia Benjamin kama home ground, wakala chuma hizi 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na siku ile dhidi ya Yanga wamekula chuma hizi 4. Walipigana wenyewe, kocha na mchezaji ambaye alishachezaga Ulaya. Uliona Yanga aliandikiwa barua ya fujo? Hapana. Ubaya zaidi sisi wachambuzi na wadau wa soka ndio namba moja kwa kuposti ule uchafu ambao umetokea jana. Kumbe tunajichongea wenyewe. Rekodi zinaendelea, mabomba ya sindano, viti kuvunja, fujo, kupigana mashabiki kwa mashabiki. Ile inatengeneza sumu mbaya kwa taifa hili. Hili taifa sio lenu. Hili taifa la vizazi vijavyo. Mmechoka. Tulieni majumbani, lipieni vingamuzi vyenu kwa mtu mwenye dhamana ya kuonesha hizo mipira, msije uwanjani.
Taki vurugu.
Alama tatu tumezoa kivuvutu.
Kivuvutu.
Alama tatu tumezoa kivuvutu kwa ukarimu wa refa. Dakika ziliongezwa 7. Ile ni game ya kimataifa. Kuzidisha sekunde 60 zikaenda 8. Alafu tena sekunde 50 na manake almost 2 minutes. Wale lazima waumie, they are human. Nimekupa mfano Sanga na wenzio kina Matole hapa. Chukulia lile goli wangefunga wale,
Chafuka.
tena lingekuwa mfano la penalty, yani kama pale Kibu asukumwe mbwiu, Kibu wawe wao. Ile si Kibu kafunga. Chukulia kama vile Kibu kapigiwa cross, anataka kupiga kichwa asukumwe mbwa, penalty. Wamepewa wale. Tungesemaje? Refa kaongeza muda na kawapa na nini? Na penalty. Tungengoa nini? Sio taa, tungepanda sasa juu ya bati kule.
Paka magoli.
Of course, picture ya wazi, yani very simple question. Mnatupa nafasi ya badala tujadili mfumo wa Fadlu hapa, kiwango cha Kibu Denis kurejea, Matumaini ya Simba kiujumla, Ngoma kuituliza timu, makosa aliyofanya Che Malone Fondoh, kutokuwa na mazungumzo yeye na mwenzie Hamza, kutokuwa na mazungumzo ya kusema bwana nenda mimi narudi, rudi wewe mimi nabaki, kucheza kwa ububu, Kamara kuto kuzungumza na mabeki wake, very good goalkeeper, lakini azungumzi na mabeki wake wakati imekufa.
Story hiyo imekufa.
Tunazungumza viti kweli? Mimi nikae hapa nijadili viti hivi, naweza nikachambua viti? Mimi fundi seremala, mimi nichambue viti hapa kweli jamani? Au usalama mimi polisi, mimi ndio nijadili mpira tunaelekea wapi kibiashara, tija ya mafanikio, timu zetu za taifa. Ukiandia ngazi za chini huku under 17, under 21, sijui wanawake, tunaanza kufanya vizuri, klabu zetu zinafanya vizuri. Maana yake miaka 4 5 mbele tunatarajia kuwa na national team nzuri. Ndio vitu vya kujadili hapa vyenye msingi, taki kujadiliana viti. Kilichofanyika ni upuuzi kwa wachache wanaoenda kukosti taifa, sio Simba. Kafu wanaona, dunia inaona, na hizo klabu mnazipa zaidi excuse za kutafuta matokeo ya ajabu. Walitakiwa wadili na refa.
Wow.
Sasa na mmewapiga viti. Simba inasafiri, itaenda kule.
Kwenye zilikozaliwa vurugu sasa.
Zitachezwa dakika 400. Hey. Zitachezwa dakika 400. Yaani haitaisha mechi mpaka wao wapate alama 3. Kidole hiki hapa, ndugu zangu wapendwa, wapenzi wa soka nchini. Waarabu fitina ya nje ya uwanja wanaiweza kuliko sisi, kwa sababu ndio eneo lao ambalo wana ubora nao kuliko uwanjani kabisa.
Fitna
Yaani zitapigwa njano na nyekundu za kutosha, penalty clear, yani mtasababishwa mambo mengi. Yani hawaendi kulala kufikiria mbinu za uwanjani.
nje ya uwanja.
Yani saizi watakiwa wakae wafanye homework, wanambiti vipi Fadlu, wamewarahisishia kazi, wanabiti vipi uongozi wa ubaya ubwela. Kwa sasa wanaenda kutafsiri hivi slogan ya ubaya ubwela ni nini? Wanaanza kufanya homework yao. Magoli dhidi ya Azam mawili, wanaanza kufanya homework, matokeo ya ligi yale yote wanachunguza. Mnawapa kazi ya ziada na wanaenda kufanya ziada. Ndiyo maisha yao Waarabu, ndiyo maisha yao Waarabu. Walihitaji sare, tuliona ule morali wao wa sare. Mmechukua alama 3 kivuvutu, mmewapiga na viti. Wao walifanya fujo dhidi ya refa, anakuhusu nini? Refa kaongeza muda, wewe umechukua uwezo wako, umefunga. Safi Simba, safi. Kibu Denis, Fadlu aliyepiga Kagoma, safi, beautiful. Viti vinahusiana na nini? Hiko tu mimi kimenikwaza na kisijirudie, kwa sababu naamini serikali itatoa adhabu kwa wahusika. Kama ni nani Sfax sijui nini, wataona CAF. Kama ni Simba ataonekana Simba. Kama ni mashabiki wa Yanga mnao watamka kutokea mashabiki wanaongea wengine, watachukuliwa hatua, vitatengenezwa viti, tutasikiliza CAF wanasema nini. Ila tukumbuke Januari mapema, kati ya Januari 5 mpaka 5, Januari 3 mpaka 5, Simba anaenda wapi? Anabidua na Sfax kabla hasira haijaisha. Unajua bora ungecheza na mtu mwingine wangeweza kuchukua alama wakasahau. They are waiting.
Maandalizi.
They are waiting. Na uzuri wa wenzetu wanavipa vipaumbele sana michuano ya kimataifa. Kwa wataipumzisha Sfax kwa wiki 2-3 ijiandae kimipango na Simba. Washajua refa saizi ni nani, kamisawa mchezo. Of course kama huku tunapewaga wasimamizi wa kwetu Tanzania, mechi zinavyokuja huku wazi kabisa na wao watapewa usimamizi. Tujiandae kisaikolojia, yasijirudie, tujifunze kupenda kwanza michezo kabla ya kupenda hizi club. Simba alishinda vizuri tu, kuongeza dakika, hata yule aliruhusiwa kushinda hakuweza. Simba alikuwa na uwezo, ndio maana alizitumia zile dakika. Kwa mimi kwangu mimi sina tatizo na Simba. Hapa I ain't talk about Simba. Naongelea wapuuzi, nyumbwa zile za jukwani zilizovunja viti.
Mashabiki.
Viti sio vya baba yenu. Kwanza kama una uchungu kweli wa kutafuta fedha na unaweza kununua kiti nyumbani kwako, uwezi ukavunja kiti cha kodi ya Mtanzania masikini fukara. Mmekosea na isijirudie, that's it.
Mamlaka husika zimetoa angalizo ambapo ni jeshi la polisi pamoja na Wizara ya Utamaduni. Unadhani ni kipi kifanyike, kwa sababu umesema sio jambo la kwanza kwa mashabiki wa Simba? Kipi kifanyike? Mashabiki ambao wamefanya hivyo moja kwa moja walipishwe au klabu kulipishwa? Au ni kama mashabiki wataendeleza huo mchezo
Klabu ikishalipa maana yake si ndio wataenda kucontrol sasa mashabiki wao. Wao ndo watawatafuta mashabiki wao waliofanya hayo na wao ndo wataanza kuwafungia. Alafu tufike pahala TFF, bodi ya ligi na hizi club tujifunze sasa, viti vya Benjamin Stadium vina namba. Tujifunze watu kukaa kwenye namba husika.
ili kumshika mchawi nani?
Thank you very much indeed. Tutapata ndio wenzetu wanaangalia tu siti namba 7860 ukukaa lwako utatujibu alikaa nani. Mbona VIP watu hawakaikai tu? VVIP kule kwa wakubwa panaandikwa kabisa Fudenge, Fudenge, Fudenge. Tukae kwenye ticket zetu zina namba za siti, tulisimamie hilo. Sio hapo wale steward wale wanakuaga wale ma security wale wanaochukuaga 500 500 za watu kuwaingiza maeneo ambayo hawajalipia. Mtu kalipia 5000 anaingizwa kwenye 10,000. Wale wote nao waache huo mtindo. Watu wakae kutokana na maeneo ya city. Security hizi sio urembo kwa sababu ya vitu kama vile. Kwa tujifunze sasa TFF, bodi ya ligi kwa pamoja na hizi club, tujifunze watu, mashabiki wetu wakae kwenye siti kutokana na siti yako, tiketi inakuambiaje. Kaa namba 48, Sanga kakae namba 48. Wewe Matole namba 68 kakae 68. Tunajua wapi tumkamate nani anayehusika na tiketi hii. Namba zipo, aliyenunua anajulikana. That's it. Yeah.
Jana hapo Simba dakika za jioni amepata ushindi, lakini pia kumekuwa na vurugu kubwa ambazo zimetokea. Tunaanza na lipi kwenye hili JUSTINE KESSY?
Kwanza tukubaliane, hongera kwa Simba kwa sababu timu kubwa zote ulimwenguni ni zile ambazo zinaweza kuumaliza mchezo. Nimeshashuhudia timu imetangulia kushinda chuma 4. Chuma na watu wakafanya comeback na mtu akapigwa chuma 5.
4. Yaani hizi zikarudishwa 4
Yaani Bayern Munich yule unamjua na ubaya wake yule. Alitangulia 4, alafu utaamini timu inaitwa Eintracht Frankfurt ikatia chuma 5 dakika 98 huko. Waya! Ulimwengu mzima ulipagawa. Kwa sababu tunafahamu wengi wetu sisi ni maafisa ubashiri. Na unajuaga maafisa ubashiri?
kutabiri.
Watu wa kubeti. Kwa ni vitu kama hivyo. Simba amekuwa na hizo scenario za kupata matokeo ya kibabe Benjamin Stadium. Uzuri zaidi ni comeback. Ameifanya hivyo dhidi ya AS Vita, akaenda hatua ya robo finali. Patrick Aussems Uchebe hiyo. Kina Haruna Niyonzima Fabregas, kina James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Zana Kulibali, Pasco Sejiwawa, Erasto mwana wa Nyoni, Shomari Kapombe hakucheza ndio maana alicheza Zana. Mbele kina John Raphael Bocco, Simba ya moto kwelikweli. So tumeyaona hayo dhidi ya Nkana Red Devils, Cletus Chota Chama Mwamba wa Lusaka Triple C, Hassan mwana wa Dilunga mdogo wangu mpendwa kabisa kutoka TMK, Simba Sports mnyama. Matukio hayo Benjamin Stadium kashayafanya. Yanga nimeshuhudia comeback ya mechi za kimataifa dhidi ya Al Ahly last season.
Nadhani ilikuwa ni 1-1, anachomoa anapata alama moja Dar es Salaam Yanga Afrika. Ilikuwa goli la muhimu sana la Pacome, alikama alipenetrate hivi akafunua nyavu. Tunaona wanapoelekea na wao ni pazuri kwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa, lakini Simba amekuwa akirejea kufanya vizuri. Hatua ya Simba kupata alama 6 Benjamin zinafunua matumaini mazuri, kwa sababu niliongea hili baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza tu Simba alivyocheza na Bravos. Simba alipata ushindi wa alama 3 goli 1, lakini niliwaambia watu Bravos ndio timu bora kwenye hili kundi na ndio alikuwa akibezwa kwenye lile kundi. Nadhani Matole nimezungumza naye hili. Matole tulizungumza hizi kuhusu Bravos, eh? Nilikwambia akaguna, wale mchekea wale. Nikamwambia wewe mchekea una nini? Umepata goli moja alafu wao ndo wanauliza maswali ya kutosha. Mpepe mpepe Simba kaogota alama 3. So kwangu mimi Simba akienda kutoa heshima stahiki dhidi ya Bravos. Fadlu Davids akacheza kwa kuagiza na wachezaji wakafungua akili zao. Nahitaji kuona akili kubwa ya mtu kama Fabrice Mwamba Ngoma akiwatuliza watu. Simba anapata alama 1 kwa Bravos.
Alama moja.
Anaipata ya uhakika. Hiyo ya uhakika kama watafuata maelekezo ya benchi la ufundi vilivyo. Alafu kuna baadhi ya wachezaji wenye experience na michuano hii ya kimataifa wakakuza akili zao, watapata hiyo alama 1. Tatu itategemeana na Bravos wamekujaje dhidi ya nani, ya Simba. Kwa sababu inawezekana kuna muda Sanga usiwe katika ubora, lakini opponent akakwambia bwana, leo tumekuja sisi vibaya, funguka. Kwa Bravos ni timu ambayo kama ingekopo haina ulinzi mzuri, Simba alikuwa anaweza kupata magoli mengi Benjamin Stadium. Lakini Simba alipata goli hili na yeye ndo akaanza kutafuta goli dhidi ya Simba. Tena ilikuwa ni mechi ya kwanza ya kundi, na akiwa na rekodi kichwani kwamba Simba Benjamin Stadium ni hatari, rekodi zinambeba. Simba ashafanya comeback pia ya 2-2 dhidi ya Al Ahly Benjamin Stadium. We good. So kwangu mimi naamini Simba akipata alama 1 dhidi ya Bravos anakuwa na 7. Ni rahisi kuzichukua alama 3 dhidi ya wale wengine Constantine Benjamin Stadium. So automatically Simba anakuwa amequalify. Kwangu mimi naamini hivyo. Baada ya kishatoka kwenye ugumu huo wa kundi hili, nataka sasa Simba step up kama timu bora namba 8, yani kwenye top 8 ya Afrika ya klabu zote, kama timu ambayo ishacheza zaidi ya mara 4 robo finali za klabu bingwa, mara moja kombe la shirikisho, ili iende ikatuambie mimi safari hii kombe la shirikisho mimi ni mkubwa au ni mmoja kati ya wakubwa. Kwa nini? Kihistoria hawa Sfax hawa washachukua ili kombe kihistoria kama mara 3 kama nakosea. Hili kombe la shirikisho. Na Constantine naye kashalibeba hili. Kwa kwenye rekodi hizi timu ni kubwa. Currently Simba ni kubwa kwa sasa kwa sababu ya performance yake yenye mwendelezo katika misimu hii 7. Robo finali za lazima kombe la klabu bingwa. Kwa huku kipimo chake sio sawa na kule juu kwa kina Mazembe, kule juu kwa kina Mamelodi Sundowns, kule kwa kina Petro, kule kwa kina Al Ahly. Kwa mimi nataka nimuone huku Simba nusu afike atufikishe fainali ikiwezekana akabebe. Hayo ni matarajio yangu mimi Justine Kessy. Sijashika nyundo wala bunduki. Na mic tu hapa, uwezo wa kufikiria na kufanya research na homework zangu kwa sababu ya soka ninao uwezo huo. Ndio maana unaona hizi mic hapa, kuna Sanga, kuna Matole, kuna Ngwale na mwingine mwenzetu nani? Rushuri. So kwangu mimi naamini Simba ina kila haki ya kufanya vizuri zaidi ya nusu kwenye kombe la shirikisho. Yes.